Fanywa na sisi wafanyabiashara. Mheshimiwa Rais, naomba niseme baadhi ya changamoto ambazo zimewakumba wafanyabiashara mwaka uliopita. Wafanyabiashara wengi wamelalamika kuhusu kufungiwa akaunti zao za benki, kuchukuliwa fedha zao bila utaratibu sahihi na kufungiwa kwa mashine za EFD. Vitendo hivi havina tija, kwani vinatia doa mahusiano kati ya wafanyabiashara na TRA. Hali hii inatokana na mapungufu katika usimamizi wa utekelezaji ya sheria ya usimamizi wa kodi sura 438 Tax Administration Act Cap 438 na hasa matumizi ya kifungu cha 67 cha sheria inachotoa utaratibu wa kisheria wa matumizi ya hati ya wakala ya walipa kodi, yani agency notes. Baada ya TPSF kukaa na wafanyabiashara hawa, tulibaini yafuatayo. Moja, kuwa ni kweli kuna wafanyabiashara waliokuwa na madeni ya kodi na waliingia makubaliano ya kulipa na wakakiuka makubaliano hayo. Hivyo kwa mujibu wa sheria zetu matumizi ya agency note yalikuwa sahihi. Pili, tulibaini kuna wafanyabiashara ambao walikuwa na madeni makubwa ya nyuma lakini hawakuwa na makubaliano na TRA ya namna ya kulipa, na hivyo matumizi ya agency notice kufanyika namna hiyo na kukusanya kodi hizo. Tatu, tulibaini kuna wafanyabiashara walikuwa hawana deni lolote la kodi na hivyo matumizi ya agency notes yalikuwa sio sahihi kwao, na makosa yalionekana ni kwamba kwa upande wa TRA hasa katika utunzaji wa kumbukumbu. Mapungufu katika utathminishaji wa mizigo bandarini na kamata kamata zilizokuwa zinaendelea Kariakoo zilikuwa zinashinikiza utoaji wa rasiti za EFD. Hii kero ilitokana na usimamizi wa consolidation na deconsolidation. Tunashukuru utaratibu mpya tayari umeshapitishwa na tunatarajia usimamizi mzuri wa mfumo huu ili hili suala kukaa sawa. Ongezeko la biashara za magendo, hasa biashara za bandia, counterfeit products, zinaathiri ushindani wa biashara nchini. Tunashukuru sana kuwa tumeshakutana na kamishna wa TRA na kujadili swala hili na sekta binafsi. Tutaunda private sector think tank itakayoshirikiana kwa karibu na TRA kushauriana namna ya kuongeza wigo wa kodi. Mheshimiwa Rais, sekta binafsi ilifurahishwa kuanzishwa kwa ofisi ya msuluhishi wa malalamiko ya taasisi za kikodi mwaka 2019. Tulifurahishwa zaidi na kuundwa kwake na kuanza kufanya kazi mwaka 2022. Tunaamini kwa dhati kwamba taasisi hii ikifanya kazi vizuri itafaa sana kupunguza malalamiko mengi ya kikodi. Ila kimfumo ilipo sasa chini ya TRA tunaona itashindwa kufanya majukumu yake ipasavyo, kwani atayekuwa analisimamia, yaani TRA, ndio bosi wake. Ofisi hii inawezeshwa na kuwa huru ili kutimiza majukumu yake kama ilivyo nchi za Afrika ya Kusini, Pakistan, Uingereza na kadhalika. Majadiliano kati ya sekta binafsi